Serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi imeshtukia kusuasua kwa uendeshwaji wa kiwanda cha Tanga Fresh, hali iliyolazimu kuundwa tume kufanya uchunguzi wa namna kiwanda kinavyofanya kazi, ikiwemo kuchunguza mtambo unaotumika kusindika maziwa muda mrefu ambao unadaiwa umekuwa ukiongeza gharama ya uendeshaji wa kiwanda hicho. Akizungumza katika kiwanda cha Tanga Fresh mjini Tanga kwenye kikao kilichohusisha menejimenti ya kiwanda pamoja na wanachama wa chama kikuu cha ushirika cha wafugaji wa ng'ombe wa maziwa mkoa wa Tanga kinachomiliki asilimia 43 ya kiwanda hicho, naibu waziri wa mifugo na uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amefafanua kuwa serikali itahakikisha inachukua hatua kunusuru kiwanda hicho.
Hiyo mitambo iliyoko hapo imeshatumika, imeletwa hapa ikiwa imetumika, ndio ukweli wenyewe, wala hakuna kuwaficha. Tumeelezwa kwamba hiyo mitambo imetumika, na sisi tulipata wasiwasi, tulishapata taarifa na katika taarifa humu imesomwa. Kwa hivyo tumekubaliana na mkuu wa mkoa, tunawaita kati yetu sisi serikali na bodi ya wakurugenzi wote na wale wazungu waje hapa, tunataka watuambie hizo 6, maanake huo mtambo umenunuliwa bilioni 6 na laki ngapi na milioni mia ngapi na milioni 400. Kwa hivyo sisi tunataka tujiridhishe kama serikali.
Aidha, Mheshimiwa Ulega ameitaka bodi ya wakurugenzi wa kiwanda pamoja na wamiliki wakae pamoja na Benki ya Kilimo TADB kuitaka benki hiyo kununua deni hilo ili kutoa nafuu kwa kiwanda na kuondoa mzigo kwa wafugaji na kuinua kipato chao.
Tumeona kwamba mwenendo hauendi sawa sawa. Kwa hivyo ziko hatua tumezichukua. Ya kwanza ni kuwataka Benki ya Kilimo kuingilia kati ili kuweza kuona namna ya kuweza kunusuru hii hali. Jambo la pili, tumegundua kwamba katika zile pesa zilizopatikana yako matumizi yaliyofanyika, tunahisi kuwa matumizi yale mwisho wa siku yanakwenda kuwa ni mzigo kwa wafugaji, ikiwemo ununuzi wa ile mashine ambayo tayari mkuu wa mkoa ameanza kuchukua hatua hii leo. Na jambo la tatu tulilitazama kwa makini, ingawa sikulisikia miongoni mwenu hapa, kwamba vyama vya ushirika tozo mnazotozwa zinatofautiana kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Tukadhani kwamba mrajisi alifanyie kazi jambo hilo ili liweze kuwa na uwiano, ili hela nyingi zaidi ziende kwa mfugaji badala ya kwenda katika haya matozo haya.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Tanga Bwana Martin Shigela amesema tayari timu ya wataalamu wakiwemo kutoka taasisi ya utafiti wa viwanda na maendeleo imeshaundwa ili kubaini hali ya mtambo wa kusindika maziwa na kuongeza kuwa serikali itachukua hatua yoyote kwa atakayebainika kukihujumu kiwanda cha Tanga Fresh, ikiwemo kununua mtambo wa kusindika maziwa usio na tija kwa kiwanda hicho.
Tutaleta wataalamu wa mitambo kutoka TIRDO pamoja na Biko ya University of Dar es Salaam waje wajiridhishe na hii mitambo kama kweli ilikuwa inafiti na inafaa gharama ambazo zilitumika kununua kwenye hii mitambo. Tusije tukawa tumepigwa, tumelaliwa, alafu miongoni mwa mashareholder humu ndani humu wameenda kuzigawana zile fedha ambazo tumezilipa kwa kutumia ule mkopo. Kwa hiyo tutaleta, watatuletea ripoti, na kama tutakuwa tumelaliwa mahala fulani, tutawataka hizo fedha zirudi, ili wananchi wetu, wafugaji wetu waweze kuona faida ya kuwa na serikali inayosimamia maslahi ya wafugaji katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dhamira ya Rais na jitihada za Rais za kunasua kiwanda hiki ili kiweze kuwafaidisha wafugaji hautuwezi kuifikia kwa mfumo uliopo na nature na structure ya mkopo uliopo na namna unavyowahudumia wafugaji. Fedha nyingi, Mheshimiwa Waziri umeeleza vizuri sana kwamba maziwa yanayokusanywa kwa wakulima na wafugaji, badala ya kuwalipa wafugaji kwanza, inakatwa fedha kulipa mkopo. And then wale wanaoleta raw material wanakuwa watu wa mwisho katika kulipwa ile stahili yao. Katika mazingira kama haya, hauwezi kutarajia kiwanda hiki kinaweza kupanuka na wafugaji wakaongeza uzalishaji, kwa sababu wanakuwa ni watu wa mwisho katika kipaumbele, na wakati mwingine wanacheleweshewa fedha ambazo tulitarajia wangezipata mapema Wangeweza kuboresha namna ya ufugaji na tukapata maziwa yaliyo bora zaidi kuliko maziwa wanayoyaleta katika kiwanda chetu.
Kituo bora cha matangazo.
Kituo bora cha